Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wenyeviti nichukue fursa hii nikupongeze na nikushukuru sana. Umekuwa chachu ya maendeleo katika tasnia ya maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Umetushirikisha kwenye mambo mengi yanayohusu miradi ya maji, na kwa kutushirikisha sisi tumepata fursa ya kuwaeleza wananchi kila kinachoendelea katika eneo hilo, na pale ambapo kuna changamoto sisi tumekuwa wa kwanza kuwaeleza wananchi changamoto ipo namna gani na lini inakwenda kutatuliwa. Kupitia hilo, Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana. Lakini la pili ni uongozi wa DAWASA sasa chini ya Injinia Bwire. Uongozi huu umetengeneza mpango mkakati wa mahusiano na mashirikiano. Mpango huu ndio ambao umewafanya wenye viti hawa wawepo hapa mahali hapa. Ni kazi nzuri ndugu Bwire ameifanya. Jana nadhani umeambiwa wenye viti hawa wamekwenda kuona chanzo kinacholeta maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, wilaya Kinondoni ikiwemo. Kwa kuona chanzo kile, wenye viti sasa wanakwenda kuwa walinzi wa miundombinu ya maji katika wilaya yetu ya Kinondoni, lakini nina hakika hivyo hivyo katika mkoa wa Dar es Salaam. Kinondoni tumefanikiwa, Mheshimiwa Waziri. Nikuthibitishie kama alivyosema mtendaji mkuu wa DAWASA ndugu Injinia Bwire, mtandao wa maji kwa wilaya ya Kinondoni sasa ni 97%. Na ninakiri mbele yako upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kinondoni ni zaidi ya 95%. Wapigeni makofi watendaji wa DAWASA. Malalamiko ya ukosefu wa maji Kinondoni mimi niseme ni kama hakuna. Pale ambapo maji hayafiki, inawezekana changamoto sio DAWASA, changamoto ni eneo ambalo linatakiwa maji yale yafike. Lakini kwa kushirikiana na DAWASA, nikuhakikishie tutaendelea kukamilisha 95%, 5% zilizobaki ili wananchi wote waweze kupata maji safi na salama.